Ya ishara. Gavana wa Bomet Hillary Barchok na gavana wa zamani wa Bungoma Wycliffe Wangamati watalala seli usiku wa leo baada ya kuzuiliwa kwa tuhuma za ufisadi. Wawili hawa na washukiwa wengine 11 wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho kujibu mashtaka ya ufisadi.
Operesheni ya kuwakamata gavana wa Bomet Hillary Barchok na aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati kwa madai ya kuhusika na ufisadi ulitamatika katika kituo cha polisi cha Kilimani. Wa kwanza kufika makao makuu ya EACC kurekodi taarifa kuhusu madai ya kujihusisha na zabuni za serikali ya kaunti ya Bungoma alikuwa gavana Wycliffe Wafula Wangamati na washukiwa wengine 10 wakiwemo nduguze Michael Simiyu Wangamati na Edward Barasa Wangamati. Baada ya kuhojiwa kwa muda wa saa 7, Wangamati na washukiwa hao 10 kutoka kaunti ya Bungoma walikamatwa rasmi na kusafirishwa moja kwa moja hadi katika kituo cha polisi cha Kilimani.
Mambo ya siasa ya Bungoma County 2027, yes. Yeah. Kwa nini?
Wangamati alisajiliwa rasmi katika kituo cha Kilimani kabla ya kuingizwa seli ambako atasalia hadi kesho atakapofikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya ufisadi alipokuwa gavana wa Bungoma.
EACC CEO, please don't allow yourself to be used by politicians.
Gavana wa Bomet Hillary Barchok naye alijisalimisha makao makuu ya EACC alasiri baada ya juhudi za kupata ombi kutoka mahakamani kumzuia kukamatwa kugonga mwamba. Barchok alisafirishwa moja kwa moja hadi kituo cha polisi cha Kilimani chini ya ulinzi kali. Baadaye alipelekwa seli kituo cha Kilimani. Kama vile Wangamati, Barchok anadaiwa kuhusika kwenye kandarasi zinazoshukiwa kueneza ufisadi. Huku washukiwa wakisalia korokoroni, tume ya kukabiliana na ufisadi EACC iko kwenye harakati ya kukomboa mali inayodai kupatikana kupitia ufisadi. Seth Olale, runinga ya Citizen, katika kituo cha polisi cha Kilimani katika